Kama ukweli, malengo yetu ilikuwa sio fainali, malengo yetu ilikuwa ya kucheza nusu fainali, lakini wachezaji walikuwa wanacheza kwa ari, tukafika fainali. Lakini huu ni mwanzo. Mwakani Mungu akijalia, tutakuwa aidha nusu au fainali tena. Kwa hiyo wapenzi wa Simba wasikate tamaa, tumecheza pungufu kwa karibu kipindi chote cha pili na wachezaji 10, lakini bado tulikuwa tunawashambulia na tukawapa magoli.
Sana.
Kwa hiyo tunasema wana Simba wasikate shida, mwakani tutajipanga upya. Kuna wachezaji wawili watatu ambayo ni mnajua tumewasajili, kwa hiyo tutakuwa tuna timu bora zaidi kuliko mwaka huu.
Sikupandisha juu kidogo si.
Na mwaka huu kuna wachezaji wengine wadogo ambao hawakuwa na mazoea na mashindano makubwa, sasa wamepata mazoea, kwa hiyo watakuwa wanacheza vizuri mwakani.
Miongoni mwa vitu ambavyo Simba amevifanya mwaka huu ni ujenzi wa timu. Nahisi kwa asilimia ngapi mmefanikiwa ukilinganisha ama ukijumuisha na hii klabu kufika fainali?
Kwa kweli mwalimu alipokuwa anasema kweli, na yeye wote ni mashuhuda kwamba wachezaji walikuwa wote karibu wapya. Mwalimu alikuwa anajaribu kujenga, lakini wakati anajaribu kujenga timu alikuwa anapata mafanikio. Kwa hiyo wapenzi wa Simba wakachukulia kwamba timu imekamilika, lakini timu bado haijakamilika. Nilivyosema kwamba tukija tukiongeza wachezaji wawili watatu ndio timu inakamilika. Kwa hiyo wapenzi wa Simba wafurahi kwanza,